Kristo Yesu, si imani pekee yake na kuteswa pia. Dhiki yetu nyepesi ya kitambo tu, yatufanyia heshima izidiyo kuwa nyingi, maana tumepewa katika Kristo Yesu, si imani pekee yake na kuteswa pia. Baba yangu, Baba, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, nakupenda, nakupenda. Baba yangu, Baba yangu, wewe Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, mimi nakupenda. Kwa gharama yoyote nitakutumikia, kwa kutiwa gerezani nitakutumikia, kwa kukataliwa nitakutumikia, kwa kudhalilishwa nitakutumikia. Sitakuacha kamwe, maisha yangu yote nitakaa kwako, unitumie Bwana. Baba yangu, Baba, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, nakupenda, nakupenda. Baba yangu, Baba yangu, wewe Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, mimi nakupenda. Japo njia ni ngumu, kukufuata ni gharama, nisaidie Bwana, nisirudi nyuma. Kuna faida gani kupata ulimwengu wote, kisha nafsi yangu ikaangamia? Siku zinavyokwenda ninazidi kukupenda, kadiri nikujuavyo ninakufurahia. Ninyenyekeshe Bwana, nitie nguvu sasa. Mimi nimejua una mpango madhubuti wa kunipeleka mbele. Baba yangu, Baba yangu, Baba, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, nakupenda, nakupenda. Baba yangu, Baba yangu, wewe Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, mimi nakupenda.
Bwana Yesu, ninakupenda, sitakuacha katika maisha yangu. Wewe ni nguvu zangu, wewe ni uzima wangu. Ninasikia amani kukutumikia wewe, ninasikia furaha kukuishia wewe. Pamoja na kwamba katika utumishi kuna kukataliwa, kuna kupigwa vita, kuna kutengwa, kuna kushutumiwa, lakini mambo haya hayatanifanya niache kusogelea Bwana, hayatanizuia niache kukutumikia Bwana, kwa sababu nimejifunza Ukristo si imani peke yake. Ukristo si kubarikiwa tu katika mambo yote, isipokuwa Ukristo ni pamoja na kuteseka, kama ilivyoandikwa, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo Yesu, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Nami ninakuja kwako kwa gharama yoyote, nitakutumikia Bwana, nitakuhimidi, nitakushukuru, nitasema yaliyo yako katika hali ya usahihi mkubwa mno, hata kama ninapitia mateso magumu. Ninaomba Bwana unisaidie, nisikuache, kwa kuwa mimi Si wa kwanza kushiriki gharama za utumishi. Wako akina Paulo, wako akina Petro, wako akina Danieli, walipitia katika changamoto za utumishi, lakini hawakurudi nyuma. Walikuheshimu, walikutukuza, na hata leo zipo kumbukumbu nyingi kuhusu maisha yao. Nami ninakuomba unisaidie. Asante Bwana.